Utekelezaji wa agizo la Wizara ya Ardhi la kuweka vituo jumuishi vya kutoa huduma za hatimiliki limeanza kutekelezwa na Ofisi ya Ardhi Mkoa wa Mwanza. Kamishna wa Ardhi Mkoa wa Mwanza Elia Kamihanda alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari katika viwanja vya Rock City Mall amesema kuwa zoezi hilo litakuwa likifanyika kila Ijumaa ili kuwarahisishia wananchi kupata huduma hiyo.
Lengo la utekelezaji wa programu hii ni kuhakikisha tunasogeza huduma kwa wananchi na wananchi wanapata huduma hii kwa haraka. Hivyo Ofisi ya Ardhi Mkoa wa Mwanza leo tumeanza rasmi utekelezaji wa zoezi hili. Kama mnavyoona tuna wananchi hapa wengi sana na tumeshaanza kuzikamilisha hati hizo zinazotolewa kwa pamoja kwa siku moja, na utaratibu huu tumeratibu utakuwa unafanyika kila Ijumaa ya wiki. Kila Ijumaa ya wiki tutakuwa na utaratibu huu wa kuweka kituo jumuishi ambapo watendaji wa sekta ya ardhi kuanzia ngazi ya halmashauri watakuwepo hapa pamoja na ofisi ya kamishna wa ardhi na ofisi ya msajili wa hati. Tumeanza rasmi ofisi ya ardhi mkoa wa Mwanza kutekeleza maelekezo ya viongozi wa Wizara ya Ardhi ya kuweka vituo jumuishi vya utoaji wa huduma hii ya utoaji hati miliki. Mwananchi ambaye atakuwa amekamilisha taratibu zote za kisheria za awali kwa ajili ya kupatiwa hati miliki yake, basi hati miliki hiyo itatolewa ndani ya siku moja. Kwa hiyo ratiba tuliyoipanga kwa Mwanza ni kila Ijumaa tutakuwa na zoezi hili la kuweka vituo jumuishi vya watendaji wote wa sekta ya ardhi kuanzia ngazi ya halmashauri hadi ofisi ya kamishna na ofisi ya msajili. Ni wilaya ambazo ziko mbali kidogo na makao makuu ya mkoa. Kwa hiyo tutaweka ratiba ya kila mwezi kuhakikisha tunazitembelea hizo wilaya na wananchi wake wanapata huduma hii ya kupatiwa hati miliki tukiwa na mpango huu wa kituo jumuishi.
Kamihanda ameongeza kuwa wana lengo la kutoa hati 50,000 kwa mwaka huu wa fedha, na amesema kuwa kazi za urasimishaji makazi linatarajia kumalizika mwaka 2023, hivyo makampuni ambayo yatakuwa hayajamaliza kazi hizo za urasimishaji watarudisha fedha za wananchi.
Lina lengo la kutoa hati kwa mwaka huu wa fedha tuliopo hati 50,000. Hayo ndio malengo tulionayo. Tumekadiria wastani wa kuwa na hati 350, zitaweza kwenda hata hati 450. Kazi zote zile za urasimishaji wa makazi zinakamilika kwa wakati kama wizara ilivyoelekeza kwamba mpango wa urasimishaji makazi mwisho ni mwaka 2023 ambao ni mwakani. Tunafahamu tuna makampuni yalikuwa yanafanya kazi hii ya urasimishaji na bado yapo ambayo hayajakamilisha.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya ardhi manispaa Ilemela, Shukrani Kyando, amesema kuwa manispaa hiyo ilikopeshwa zaidi ya bilioni 3 na serikali kuu kwa ajili ya upimaji viwanja, ambapo zoezi hilo lilianza mwezi Disemba 2021.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikopesha Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 600, ambapo tulikuwa na upimaji wa viwanja 3,500. Zoezi hilo lilianza mwezi Disemba na limekamilika sasa hivi, hivyo viwanja ndio vinauzwa hapa kama ambavyo mnaona wateja wapo hapa. Kwa wananchi ambao wameleta maombi yao, tumepokea maombi ya wananchi 2700. Tumeshawafanyia location kama ambavyo wameomba. Kwa huu ni utaratibu wa kituo jumuishi kwamba mwananchi ananunua kiwanja leo. Kimsingi kama ambavyo mnaona wananchi wanafurahi, hawaamini kinachotokea.
Miongoni mwa wananchi waliokabidhiwa hati miliki leo hii katika vituo jumuishi wameishukuru serikali kwa utaratibu huo kuweka vituo hivyo.
Utaratibu wa kuanzisha vituo jumuishi kwa ajili ya kutoa hati ni utaratibu mzuri sana serikali imeubuni. Ni utaratibu ambao utaondoa ucheleweshwaji wa kupata hati kwa wananchi ambao sio wa lazima, lakini pia na usumbufu wa kwenda kwenda kila leo kwenye ofisi za halmashauri kwa ajili ya ili swala la kutafuta hati.
Usumbufu kidogo utapungua au utaondoka kabisa.
Nimefurahi na napenda kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuamua kuleta kituo jumuishi cha utoaji wa hati kupitia Wizara ya Ardhi ambayo inaongozwa na mbunge wetu wa jimbo la Ilemela Mama Angeline Mabula. Kwa kweli hii kazi ni nzuri ambayo inatupunguzia sana hii nenda rudi kwenda kufuatilia hati.
Ridhia Ngemela, M24 Online Media.